Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Hapa niko na ndugu yangu Ustadh Muhammad. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu kutoka niko maeneo ya kule Mandri tukiwa pamoja mpaka nilipohamia kule nikaja huku nikawa imamu wa Baluchi, na leo bado tuko pamoja, tumeshikana. Allah tupe mshikamano mwema inshallah.
Amin, amin.
La pili ni ujumbe wangu kwa jamii ya Waislamu. Leo vijana hawa tuko nao hapa Masjid Baluchi na kila sehemu tuwaona kwenye mitandao wanawekwa, mbali ambao kwamba wale wa karibu tuwaona harakati zao, na wale ambao kwamba kwenye mitandao za rushwa video zao, na tuwaona juhudi na bidii zao. Sisi letu kubwa ni kuwasapoti wasiokuwa sisi, vijana wao wawasapoti. Twajua sisiri vijana hawa wao kila mahali mikopo upewa, michango uchangiwa, ili vijana wao wawekwe kwenye manhaji ambao kwamba wayataka wao. Vipi na sisi ambao kwamba Waislamu mafundisho yetu ni mazuri zaidi, tuna vijana kama hawa wazuri, na leo tumpata watu wazuri waliojitolea kwa ajili ya kuwanawirisha na kwa kuwaongoza vijana hawa, tuwafanyie nini? Hapana budi isipokuwa ni kuwasapoti vijana kama hawa na kuwasapoti wale waliojitolea. Tusikizane na wao na tuwaulize mahitaji yao ni kitu gani na gani, ili tuwasapoti kama vile wanavyosapoti wasiokuwa sisi, kuwasapoti watoto wao, na sisi yetu tuwasapoti vile vile, ili waingie katika hii siratul mustaqim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo muhimu sana ni kuwasapoti hawa. Bidii zao zaonesha wazi kwa vijana wako tayari kujitolea. Ni sisi tuliobakia tutawasapoti vipi? Tutajitolea vipi ili tuwe pamoja na wao katika hali hizi ambazo kwamba wamezikubali hivi sasa kuingia katika ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo kama hili ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kuridhisha. Kila mwenye imani na kila mwenye upendo na kuwapenda vijana wallahi atafurahi, lakini asiyekuwa hapendi, ambao kwamba nia yake ni tofauti, atakuwa yakereka, kwa sababu kuna mahali hawataka watoto wawepo lakini hawapati. Leo wameshikwa na watu waongofu, sasa wao wakereka. Kwa hivyo sisi na sisi tutakao vijana hawa waongoke, tuwasapoti waingie kwenye sehemu hizi ambazo kwamba zamridhisha Allah jalla fi'ala. Leo wako msikitini, kesho wako mitaani, kesho wako sehemu nyingine, na kila mahali pa kheri vijana hawa utawaona kwa juhudi na bidii za ndugu zetu hawa ambao kwamba wamejitolea kuwafuata watoto hawa kila mahali walipo, kuwatoa kwenye majanga mabaya mabaya, kuwaleta kwenye mahali pazuri sehemu kama hizi. Message yangu ya mwisho kwa wazazi, vijana hawa wahitaji dua sana sana sana. Mazingira ni mabaya, mazingira ya kutisha. Hakuna namna isipokuwa vijana hawa lazima waombewe dua zaidi kila siku. Na mzazi, message yangu kwa wazazi, kijana wako awe atakavyokuwa, awe muovu atakavyokuwa, muombee dua zaidi, muombee mazuri zaidi, ili kijana yule atarajie anytime mabadiliko kutoka kwa Allah jalla fi'ala, kutoka na dua ya mzazi wake. Usidharau dua mzazi kumwombea mtoto wako. Na wazazi katika sala tuswalini, wazazi tuswalini, na kila tukiswali tuombe dua, wallahi vijana wataongoka. Kwa dua za wazazi watoto wataongoka. Lakini ikiwa tutakaa hivi hivi, una laana ule, una havari ule, una sijui nini, la, tusiwewe katika grupu hizo. Tuwaingize vijana wetu katika dua za kuwaombea Allah waongozi kama manabii. Manabii walikuwa wakiwaombea watoto wao, kina Nabii Allah Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin rabbi habli minas salihin, akiomba watoto wema. Kwa hivyo sisi pia tuingie katika kundi la manabii na wengineo wema ambao kwamba kuwaombea watoto wao wawe watoto wema, na insha Allah iko siku Mungu atatujibu, hata kama mtoto muovu, iko siku ataingia katika siratul mustaqim, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi milele. Shetani hana nguvu mbele ya Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana pawa yake, na iko siku mwanao ataingia katika siratul mustaqim, watu watamshangaa. Assalamu alaykum wa afwa minkum wa ila liqa.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Nizar. Yeye ni imamu katika msikiti huu wa Baluchi, na msikiti huu wa Baluchi ni msikiti wa tatu ambao kwamba leo tumefika kwa sababu ya kufanya usafi. Tulianza na msikiti wa Mandri, wiki iliyofuata tukawa katika msikiti wa Anisa. Leo wiki ya tatu tumefika katika msikiti huu wa Baluchi. Kwa hivyo dua zenu kwa wingi, na leo ni Jumapili ya tarehe 13.